Yo yo yo, ebana niite Salvani Kanikani, official big name. Ripoti kutoka Chimnyenge Online TV headquarters, Chimnyenge HQ. Na leo tunazungumza mambo mbalimbali kadhaa wa kadhaa. Leo nimeanzishia makala fupi ambazo zitakuwa zinaitwa Pata Chochote Kitu. Kupitia kipindi hiki au makala hizi utakuwa unajipatia kitu chochote kuhusu mambo mbalimbali. Karibu tena, hii ni Chimnyenge Online TV. Mimi ni Mr. CEO wa Chimnyenge Online TV, niite Salvani Kani Kani. Ebana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa Chimnyenge Online TV? Ebana, leo tunaanza rasmi mfululizo wa makala za Pata Chochote Kitu, na hivi leo tunaanza na simulizi ya kumhusu Arnold Schwarzenegger. Je, unamkumbuka yule mchezaji filamu maarufu Arnold Schwarzenegger ambaye alitamba na zile filamu kama Commando, filamu kama Predator, filamu kama vile ile Terminator? Asa leo nimekusogezea mkasa wake mfupi ambao aliupata akiwa nchini Ujerumani. Utakuwa nami niite Salvani Kanikani, official big name, na ripoti kutoka Chimnyenge HQ, Chimnyenge headquarters. Ebana, sasa Arnold Schwarzenegger alikamatwa katika uwanja wa ndege wa Ujerumani kwa madai ya kushindwa kutangaza saa ya kifahari ambayo alikuwa akiibeba akiwa amepanga kuipiga mnada kwa ajili ya kutoa misaada hapo Jumatano ya tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 pale nchini Ujerumani. Pia mwigizaji huyo mwenye umri wa miaka 76 Arnold Schwarzenegger, mwigizaji huyo wa Hollywood alizuiliwa kwa saa 3 katika uwanja wa ndege wa Munich siku ya Jumatano, yaani ya tarehe 17 ya mwezi wa kwanza 2024. Uchunguzi wa madai ya kukwepa kulipa kodi ulianzishwa mara baada ya kugundulika kwamba saa hiyo itauzwa katika nchi za Umoja wa Ulaya, yani AU. Kulingana na sheria za Umoja wa Ulaya, yani EU, mtu yoyote ambaye anafika katika nchi hizo mwenye pesa au vitu fulani vya thamani kuanzia euro 10,000 au euro 8,580 lazima atangaze katika kiwanja cha ndege na atapewa fomu ya kujaza. Sasa nitakwambia kwa Kiswahili hii euro 10,000 sawa na shilingi ngapi? Euro 10,000 ni sawasawa na 27,870. Kwa hiyo sasa ukiwa katika nchi za Umoja wa Ulaya uruhusiwi kuvuka uwanja wa ndege ukiwa na zaidi ya milioni za Kitanzania milioni 27, 8,000 na 70,000 za Kitanzania. Unaona? Na pia saa hiyo ilitarajiwa kuuzwa kiasi cha shilingi euro 50,000. Euro 50,000 kwa pesa za madafu za Tanzania ni sawasawa na shilingi milioni mia moja, milioni 139,350,000. Unaweza kuona kwamba hizi pesa za euro ni pesa zina gharama kubwa sana. Ndio maana hata wachezaji wa mpira wakiwa wanahama kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine wanahama kupitia euro, sio dola. Pia hata hivyo chanzo kiliambia CBS News, mshirika wa BBC wa Marekani, ya kwamba Arnold Schwarzenegger hakuulizwa juu ya kujaza fomu kwa kitu ambacho alichokibeba. Mwigizaji, mwanasiasa na mwanaharakati huyo wa mabadiliko ya hali ya hewa hatimaye aliweza kulipa kodi, lakini baada ya kukabiliana na matatizo kadhaa wa kadhaa. Pia baada ya mashine ya kadi kutofanya kazi, iligundulika ya kuwa benki ya karibu ilikuwa imefungwa na ukomo wa kutoa ATM ulikuwa chini sana. Ilibidi mzee huyo wa miaka 76, yani Arnold Schwarzenegger, ilimlazimu kusubiri mashine mpya ya kadi Kuletewa na maafisa wa forodha, chanzo kilieleza hivyo. Msemaji wa mwigizaji huyo aliambia gazeti la udaku la Ujerumani ya gazeti hilo la udaku linaitwa Bild ya kwamba tukio hilo la uwanja wa ndege lilitokea mzaa mzaa tu makosa, lakini tungeweza kutengeneza filamu ya kuchekesha ya polisi, ndivyo alivyosema msemaji wa mwigizaji huyo. Bild ilisema kuwa alichukua tukio hilo kwa utulivu na picha iliyochapishwa ilimuonyesha Schwarzenegger akitabasamu akipiga picha na pia kushiriki kwa kutoa kisanduku chake kidogo chenye saa hiyo ya kifahari. Saa hiyo aliambia vyombo vya habari kuwa saa hiyo ni ya Austria. Kulingana na vyombo vya habari vya ndani, saa hiyo ilitengenezwa maalum kwa ajili ya nyota ya Terminator na mtengenezaji wa saa za kifahari anayefahamika kwa jina la Amsterdam Piguet, ambaye pia hutengeneza saa ambazo zinaweza kuuzwa kwa mamia ya maelfu ya dola. Saa hiyo ilisemekana kupigwa mnada katika chakula cha jioni na kuchangisha fedha hizo kwa ajili ya The Schwarzenegger Climate Initiative huko Canterbury, Australia, takriban kilomita 89 au maili 55 kutoka Munich baada ya siku ya Alhamis. Taarifa ya vyombo vya habari kuhusu hafla hiyo ilitarajiwa kufanyika katika hoteli ya nyota 5 ya Stargate iliyokuwa makazi yake huko Australia. Na pia ilionyesha sanaa, maonyesho yaliyokuwa yakisainiwa na uzoefu kutoka kwa ulimwengu wa mchezo wa filamu ambazo zilikuwa hapo. Orodha ya mnada huo ulitangazwa na Bild ilisema kuwa ni moja kati ya 20 zilizokuwepo na itajumuisha picha ya Arnold katika pozi lake la kitambo, pozi lenye mwonekano wa Terminator. Pia saa hiyo yenye maneno ambayo imeandikwa Arnold Classic. Bei ya saa hiyo ya mnada itakuwa ni euro 50,000 ya kuanzia. Kwa hiyo saa hii itaanza kuuzwa kuanzia bei ya milioni 136,850,000. Bana, ni hivyo tu kwa leo. Niite big presenter Silvan Kanikani. Najua mpaka hapa kufikia hapa mwisho, najua umepata chochote kitu ulichokihitaji kupitia Chimnyengeonline TV. Mpaka next time, next place, mpaka muda mwingine, nasema asante sana kwa kusikiliza mimi. Mimi ni big presenter Silvani Kanikani. Basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment kama wewe ni umekuwa ni mtazamaji wetu wa kwanza au mgeni. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bana, nikiripoti kutoka Chimnyengi HQ, Chimnyengi Headquarters. Mpaka next time, next space, nasema asante sana.